Hakuna namna mwanaume anaweza akaja akamtongoza msichana akakubaliwa kwa kumwambia ukweli tu. Hamna, lazima upewe sound. Na hii inatokana na mifumo ambayo nyinyi mmejiwekea kwenye akili zenu ya kwamba ni mpaka mdanganywe ndio mnakubali. Na kwa sababu hiyo ni kitu rahisi sana kudanganya, ndio maana boys wakija kwenu wanawadanganya. Kwa nini? Kwa sababu mna expectations ambazo mtu hawezi kuzifikia. So kwa nini nisikudanganye? Ni kwa nini mtu leo anakodi gari ili umuone ana gari? Kwa nini mtu ataazima geto la mshikaji wake? Na siku hizi kuna mbinu, watu wanaazima geto la mshikaji wake alafu anatafuta zile picha za mwenyewe anazibandika siku ya tukio, yani zinawekwa geto siku ya tukio ambalo ukiingia uruki unasema mpaka ana picha zake zinabebeka, picha 4 5, picha nyingine yuko na mama yake, mtu kaiegesha. Ukifika unasikia, yani nasikia uchungu, umepita kwenye mapito, mama yako umempoteza. By the time tu umemhurumia mwanaume, ujue umeliwa. Ukimhurumia tu. Na hiyo ndiyo mbinu ya mwisho, silaha ya mwisho ya mwanaume kwako we mbishi mbishi, ni kukutafutia tendo la kumhurumia. Wanaume wanalia, mmekutana nao, siwaambii marudio, mmekutana na mtu analia kwa ajili yako. Huwezi kuamini. Chozi dibwa dibwa. Haleluya. Watu kwenye mageto yao siku hizi wana vitunguu ili chozi litoke. Kuna mtu sura yake ni ngumu, hawezi kulia, anatafuta kitunguu. You know what? Mwanamke ameumbiwa huruma. Yaani wewe ulivyoumbwa, ndani yako una kaasilimia Mungu ameshakuwekea kahuruma. Ndio maana unaona hata malezi ya watoto ya mwanamke na mwanaume ni tofauti, kwa sababu nyinyi mna huruma. Sasa una mtu ambaye unampenda, usingependa apite kwenye wakati mgumu. How if huyo mwanaume analia? Na analia sio basi kwa jambo zito, analia just anyonye ziwa. Yaani kunyonya ziwa ni kunidharau sana. Ndio nimekataa, sitaki sexy, sitaki nini. Yani na ni mara hii moja. Sawa. Najua unataka kunikumbusha niliyoyapitia. Wewe ukiwaza unasema jamani, kama hatufanyi chochote ni kuninyonya tu ziwa, kuna ubaya gani? Mwanangu, dokta, unaelewa? Ziwa limekuwa connected kwenye feeling, yani Mungu aliunganisha mirija fulani, kuna vikambakamba vimepita hivi. Ukinyonywa ziwa, mguu pande. Ni kanuni kabisa.